Naamini unaendelea kuamini P-HAKI TV kwa kukuletea taarifa zote zinazohusu historia za kanisa Katoliki hapa nchini Tanzania. Na leo niko na mmoja wa wazee katika parokia ya SayuSayu ambaye ataenda kutufahamisha juu ya yeye ufahamu wake ni namna gani kanisa hili lilianzishwa, uinjilishaji ulianza lini katika kanisa hili la parokia ya SayuSayu. Hivyo ni kuombe tu mtazamaji wa P-HAKI TV ubaki nasi mwanzo mpaka tamati mwa mahojiano haya. Karibu sana. Mzee, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Stanislaus Alois Mayunga.
Umekuwepo hapa kwa kipindi cha muda gani katika parokia hii ya SayuSayu?
Nadhani mimi nimekuwa hapa kwa sababu ni mzaliwa maeneo haya, nitangia kuzaliwa kwangu, nadhani katika miaka 60 ni mwenyeji katika mazingira haya.
Sawa, asante. Tufahamishe japo kwa ufupi kuhusiana na historia ya uinjilishaji wa parokia ya SayuSayu mpaka leo hii tunaiona imesimama hivi.
Yeah, SayuSayu labda tu kwa kifupi, SayuSayu ilikuwa ni mojawapo kati ya kigango cha jimbo la Mwanza ambayo ilikuwa ni parokia ya Sumve. Kwa hiyo hiki kilikuwa ni kigango cha Sumve. Kimekuwa kigango cha Sumve kwa muda mrefu kikiwa kinasimamiwa na mapadri wa White Fathers ambao mpaka mwaka 1928, wakati ule tayari ilikuwa bado chini ya White Fathers, lakini baadaye ilikuja ikabadilika ikawa chini ya Merinos Fathers baada ya kuja mwaka 1928 ilikuwa ni chini ya White Fathers ambayo ilikuwa ni chini ya jimbo kuu la Mwanza kwa sasa hivi.
Sawa, asante kwa kutupa historia hiyo fupi ya namna gani uinjilishaji wa parokia hii mpaka leo tunaiona. Labda utufahamishe misingi mojawapo iliyoifanya mpaka leo hii toka mwaka huu ambao umeutaja 1928 mpaka leo tunazungumzia mwaka 2022. Ni ipi ambayo imefanya mpaka parokia hii imesimama? Misingi ipi hiyo?
Ya, tukiangalia ni misingi ipi, kwa sababu hii ni parokia mama kabla ya kuwa ni jimbo la Shinyanga. Hii imekuwa ni parokia ya kwanza katika jimbo ambalo lilikuja likaanzishwa jimbo la Shinyanga. Kwa hiyo kwa maana nyingine nataka kusema ya kwamba hii ndiyo parokia mama katika jimbo la Shinyanga ambayo ilianzishwa mwaka 1928. Kwa hiyo ni parokia ya kwanza katika jimbo la Shinyanga. Kwa hiyo imekuwa na waumini wengi ambao imeweza kuzaa parokia nyingi ambazo zilizopo mpaka sasa hivi katika jimbo hili la Shinyanga, lakini chanzo chake ni hapa katika parokia ya SayuSayu.
Mtazamaji wa P-HAKI TV, Mzee Mayunga ametufahamisha kitu ambacho tulikuwa tukifahamu. Moja ya msingi mkubwa ambao mpaka leo hii parokia ya SayuSayu imesimama ni kwamba parokia hii ndo parokia mama katika jimbo kuu la Shinyanga. Ndiyo maana zikazaliwa parokia zingine, lakini chimbuko kubwa ni parokia ya SayuSayu. Ni kitu tu ambacho ulikuwa ukifahamu, lakini kwa leo Mzee Mayunga ametusogezea hii hapo. Twende sasa tukamuulize swali jingine. Ndani ya parokia ya SayuSayu sasa ina vigango vingapi?
Ya parokia ya SayuSayu sina kumbukumbu ya haraka haraka ya kwamba ina vigango vingapi, lakini kwa sasa hivi ina vigango vingi, nadhani ina vigango visivyopungua kwenye 10 na sikumbuki vizuri, sina kumbukumbu nzuri zaidi.
Sawa, asante sana Mzee Mayunga. Tufahamishe sasa neno lako la mwisho kwa wana parokia ya SayuSayu, kwa wanajimbo kuu la Shinyanga juu ya parokia hii ya SayuSayu.
Ya, mimi labda ninaloweza nikalisema ya kwamba parokia ya SayuSayu bado ni parokia ambayo ni parokia kubwa sana katika jimbo la Shinyanga, ambayo kwa kweli imejitahidi sana katika masuala mazima ya uinjilishaji wa neno la Mungu katika jimbo la Shinyanga. Na bado ni ndio Baba Askofu aliamua ya kwamba kuwa ni mojawapo kati ya kanisa ambalo limesimikwa msalaba kwa ajili ya parokia, I mean jimbo zima kuja kuabudu. Kwa hiyo ni sehemu moja ambayo ni muhimu sana, imekuwa ni kama sehemu ya hija kwa jimbo zima la Shinyanga kwa ajili ya hija ya msalaba.
Asante sana Mzee Mayunga, na nikutakie Jumapili njema, tukasherekee somo wa parokia hii.
Asante sana.
Asante.
Nashukuru.
Haya.
Mtazamaji wa P-HAKI TV, nilikuwa nazungumza na mzee ambaye kwa ufupi ameweza kutuelezea namna ambavyo uinjilishaji katika parokia hii ya SayuSayu umeanza mpaka leo hii parokia ya SayuSayu imesimama. Ametufahamisha tu kitu kimoja ambacho na wewe inabidi ubaki nacho. Hii ndiyo parokia mama katika jimbo kuu la Shinyanga. Baki nayo hiyo, nitakuletea nyingine na nyingine zaidi na zaidi. Endelea tu kufuatilia P-HAKI TV katika mtandao wa YouTube, basi mambo yote utayakuta huko. Kazi ya kwaya ni utume wa kanisa, na leo hii ndiyo maana P-HAKI TV tumekuletea mahojiano ya moja kwa moja na mwalimu wa kwaya ambaye kwa muda mrefu amekuwa akijihusisha na utunzi na ufundishaji wa nyimbo za Injili katika Kanisa Katoliki la Roma, na leo tutaenda kuzungumza naye kufahamu mengi zaidi. Jina langu ni Innocent John, na kuomba mtazamaji wa P-HAKI TV utufuatilie mwanzo mpaka mwisho mwa mahojiano haya. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo hii tutakuwa na mwalimu ambaye kwa muda mrefu amekuwa akijihusisha na utunzi wa nyimbo na kuwafundisha wanakwaya nyimbo mbalimbali za Kanisa Katoliki la Roma, na leo tutaenda kuzungumza naye na kufahamu mengi zaidi juu ya utume wake katika nyimbo za kwaya. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Christopher Bunoge.
Christopher Bunoge. Ni kwa muda gani umekuwa ukijishughulisha na utunzi wa nyimbo hizi?
Nimekuwa na muda mrefu sana. Kwanza nimebatizwa mwaka 1980 katika parokia ya SayuSayu. Nimekaa muda wa miaka 6. Baadaye nikavutwa na kitu kama kwaya, wanapoimba wanataja taja, nikasema kwamba kumbe kuna matukio mazuri. Nikajiunga na kwaya. Kwaya ya yani Kigangoni tu. Nimekuwa kule Kigangoni nikiwa naimba, nikajaribu na kuwa natunga tunga nyimbo sasa. Maana nilikuwa mwanakwaya wa kawaida, baadaye nikawa mtunzi wa nyimbo. Enzi zile zilikuwa nyimbo za uvuvi, tulikuwa tunaita nyimbo za uvuvi, yani nyimbo za nje kwenye majukwaa. Pasaka, Krismasi, Ekaristi Takatifu na matukio mengine. Baada ya pale nikaona kwamba haitoshi, nikaanza kujifunza mziki taratibu. Kulikuwa na mwalimu ambaye alijitokeza kwamba mimi nitawafundisha. Tangazo lilitoka hapa parokiani kwamba wale wanaotaka kujifunza mziki wajiorozeshe ili wapate mafunzo. Wakipata mafunzo hayo, nao itakuwa faida katika parokia yao na wao wenyewe katika imani zao. Basi baada ya pale nikawa najifunza taratibu muziki, taratibu muziki, nikafahamu kusoma. Nilipofahamu kusoma nikawa taratibu hivyo, mkufunzi wangu akasema kwamba usitunze kwanza nyimbo, yani usitunge, ukae hivyo hivyo ujizoeshe kwanza. Baada ya pale akanitesiti, baadaye nikawa natunga sasa nyimbo. Nimeanzia kutunga nyimbo za Pasaka, nyimbo za Krismasi na Ekaristi Takatifu na matukio mengine kama ndoa.
Sawa, kwa mara ya kwanza umetunga nyimbo zako mwaka gani?
Mara ya kwanza kabisa mwaka 86, nyimbo za uvuvi zile za majukwaa ya nje. Nimeanzia pale kutunga nyimbo kama za Pasaka.
Sawa. Tufahamishe na tueleze, unaweza ukatutajia kwa majina nyimbo hizo ni ziko ngapi, na unaweza ukatutajia kwa uchache kwamba ni ipi na ipi?
Nyimbo ya kwanza ilikuwa ni kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ilikuwa ya melody ya Kisukuma, lakini
Maudhui yake au ilikuwa inamaanisha nini hasa?
yani ile ilikuwa inaelezea tu kwamba watu wafahamu tukio lilompata Bwana Yesu Kristo, yani alipoteswa, maana alikuwa ni la mateso na kufufuka kwake. Sasa pale lilifanya waumini wajue kwamba kumbe tukio hili wanaimba kuhusu hiki.
Sawa. Tunajua katika kazi yoyote ile, shughuli yoyote ile, changamoto za hapa na pale huwa hazikosekani. Unaweza ukatufahamisha ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika kazi hii?
Changamoto kwa kweli ni nyingi. Unaweza kukuta kwamba wale wengine pembeni wanaanza labda kukucheka kwamba huyu amekalia neno hili tu la kuimba, yaani hata maendeleo yanakuwa chini sana.
Kwa sababu muda mwingi anaumalizia labda kwenda zoezini tu, yaani changamoto tu nyingi tu hizo hizo. Lakini kwa mimi naona hizo changamoto sawa, lakini hazinifai. Maana yake mimi napenda kwamba kutunza roho yangu na mwenendo uwe katika kanisa. Changamoto ndio hizo.
Sawa, asante sana mwalimu wa kwaya, na ni kwa muda mrefu umetufahamisha changamoto ambazo zinajitokeza ukiwa unafanya kazi hii, lakini katika kazi yoyote naweza nikasema hivyo, hapakosekani mafanikio. Tufahamishe juu ya mafanikio ambayo umeyapata kwa njia ya uinjilishaji, kwa njia ya kuwa mwalimu wa kwaya katika shughuli yako ambayo hii umeifanya kwa muda mrefu. Tufahamishe ni mafanikio yapi ambayo umeipata kupitia kwaya.
Mafanikio niliyoyapata kupitia kwaya ni mengi sana, ila nitataja machache tu. Kwanza, kwaya imenifanya inilete katika kanisa, na nilipoanza kusali nilivutwa na kwaya. Baadaye nikawa mwalimu wa kwaya kwa sababu ya kwaya. Halafu ikanifanya nikae katika kanisa bila kuondoka ondoka. Ndio maana kwaya sasa imenipa nguvu ya kukaa katika kwaya kwa muda mrefu. Ingelikuwa si kwaya, labda ningelikuwa muumini mzembe, hata kwenye tukio nisihudhurie. Lakini kwa sasa faida iliyonifanya nikae katika kanisa ni kwaya. Maana kwaya mara nyingi inanileta, inanihimiza, inaniambia kwamba leo huendi kwenye kwaya. Kumbe katika kwenda hivyo inakusababisha unasari, kumbe unasari. Ndio maana imenifanya nikae muda mrefu nimo ndani ya kanisa. Ndio faida kubwa ya kwaya.
Okay, sawa. Na nikushukuru sana mwalimu kwa maelezo yako, na leo tumepiga stori nyingi na nzuri sana juu ya namna gani mtu unaweza ukafanya kazi hii ya uimbaji baadaye ukawa mwalimu na mafanikio yake ambayo unayapata kupitia kwaya au kuwa mwalimu wa kwaya. Tuambie sasa maoni yako ni yapi kwa vijana ambao kwa namna moja ama nyingine imani imeshuka, hawajui kanisa likoje. Tufahamishe wafanye nini ili vijana hawa basi wavutike na wao kuingia katika wito wa uimbaji.
Vijana ambao wanatetereka au wanaendaenda nje bila utaratibu, cha kuwaomba ni kwamba waangalie wakati wanapoimba wanakwaya au wanaposikiliza, kama ni Mkristo yeye yule kijana aangalie ni nini kinatamkwa na waimbaji. Akitafakari kwamba kinatamkwa hiki, ajiendeleze taratibu taratibu, halafu wazidi kujifunza taratibu hata mziki. Hata wakishindwa kujifunza mziki, lakini walau wajiunge na kwaya, ili mabadiliko yatakuwa yanakuja taratibu, sio kwa pupa. Yaani cha kuomba ni hivyo, wao vijana wajipige moyo kwa kuangalia matukio mazuri wanayoyafanya wanakwaya.
Asante. Kabla hatujamaliza na hujaondoka, swali langu la mwisho. Kwa sasa upo katika kwaya ya Mtakatifu nani na inahudumu wapi katika parokia hii ya SayuSayu?
Kwa hapa parokiani, mimi kwanza natokea katika kigango cha Ngongwa na ni mwanakanda wa SayuSayu. Kwaya hii ni ya Mtakatifu Mikaeli. Yaani kwaya hii ndiyo inatufanya tukusanyike katika parokia hii yote. Lakini mimi nakotokea ni kwaya Mtakatifu Andrea. Tunapokutanika hapa tunakuwa kitu kimoja, kwaya Mtakatifu Mikaeli, malaika mkuu.
Mi nikushukuru sana mwalimu na nikutakie utekelezaji mwema wa majukumu mengine ambayo yanaendelea na utume katika kanisa. Nikutakie mafanikio mema na usife moyo, tupambane, tulipambanie kanisa. Asante sana kwa kuungana nasi P-HAKI TV kwa siku ya leo na kukubali kuwa sehemu ya mahojiano yetu. Asante sana.
Asante na kushukuru.
Haya, asante.
Asante sana mtazamaji wa P-HAKI TV kwa kuendelea kututazama, na hayo yalikuwa ni mahojiano ambayo nimefanya na mwalimu wa kwaya kutoka katika parokia ya SayuSayu ambayo iko katika jimbo kuu la Shinyanga. Tumezungumza mengi toka alipoanza safari yake ya uimbaji hadi leo hii kuwa mtunzi na mwalimu wa kwaya. Ni mengi ambayo ameyazungumza. Ametoa wito pia kwa vijana ambao wangependa kuingia katika wito wa uimbaji, basi wayafate yale ambayo yanataka uimbaji. Basi wakifanya hivyo wanaweza kuwa waimbaji bora kabisa na kuimarisha imani zao. Asante. Jina langu ni Innocent John kutoka hapa katika kanisa kuu la Malaika Mikaeli, mlinzi wa kanisa hili. Ni kushukuru wewe mtazamaji wa P-HAKI TV, tuendelea tu kutufuatilia katika mitandao ya YouTube, basi mambo yote utayakuta huko, na mimi sina la ziada kwa siku ya hii leo. Asante na kwa heri.